Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu yangu mtazamaji unayenitazama kwa sasa. Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira. Yoshua bin Sira, hiki ni kitabu ambacho kipo katika Biblia, lakini asilimia kubwa ya vitabu vingi havimo. Ni Biblia ambayo ni ya Kikatoliki, ndio mnapatikana kitabu cha Joshua bin Sira. Tunakwenda kusoma ile sura yake ya 30 mstari wa 14. Inasema, yuheri maskini aliye mzima mwenye sia njema kuliko yeye aliye tajiri naye anasumbuka mwilini mwake. Afya na sia njema ni nzuri kuliko dhahabu safi, na roho iliyo hodari hupita mali isiyopimika. Hakuna utajiri kupita afya ya mwili, wala hakuna mali kupita changamoto ya moyo. Kufa kwa fadhaidi kuliko kuishi bure, na mara ya milele kuliko maumivu ya daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba yu heri maskini aliye mzima kuliko yeye aliye tajiri naye anasumbuka mwilini mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sana tunasikia baadhi ya watu anaweza akakwambia kwamba mi maisha yangu sio mazuri, mimi sijui nimekosa nini, mbona mi sipati pesa, mbona mi sio tajiri. Na analaumu kabisa maisha yake, anailaani kabisa. Lakini akumbuki kwamba afya ni bora kuliko fedha. Na mara nyingi huwa nawaambia, mtu akiniambia huwa namwambia kwamba unaonaje leo katika mahospitali wako watu ambao ni wamilionea, wana fedha nyingi, lakini wamelala vitandani, hawawezi kuinuka. Lakini wewe unaonaje ukampa yule hiyo afya yako, wewe ukalala pale, yeye akachukua afya yako akaendelea kuishi kama unavyoishi. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha kwamba yu heri maskini aliye mwema, aliye mzima, mwenye hisia njema kuliko tajiri mwenye fedha ambaye anasumbuka afya yake. Mungu anaonyesha kwamba afya ni bora kuliko jambo lolote katika maisha ya mwanadamu. Afya ni bora. Na ukiwa na afya njema unaweza kufanya jambo lolote. Na ndio kwa sababu unapolala na kuamka, jaribu kumwambia Mungu asante, kwa sababu hakuna muujiza mkubwa kama muujiza wa afya. Hakuna muujiza mkubwa kama muujiza wa kulala na umeamka ukiwa salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini wako watu wengine ambao wanalala na kuamka hawaongei chochote pamoja na Mungu. Nataka nikuambie leo, tambua kwamba hakuna muujiza mkubwa katika ulimwengu kama kulala na kuamka, kwa sababu unapolala hujui uko wapi, lakini Mungu anakushtua na unajikuta umeamka. Lazima uendelee kumshukuru Mungu, lazima uendelee kumwabudu Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayeongoza maisha yako. Watu wengi wanatafuta fedha kwa nguvu, wakisema kwamba nataka niwe tajiri, nataka niwe tajiri, nataka niwe tajiri. Lakini angalia, Mungu anatuambia ni heri maskini mwenye afya kuliko tajiri mwenye afya iliyozoroteka, kwa sababu ukiwa na afya ambayo imezorota, kuna kitu gani utakiona ni cha thamani? Hakuna kitu kitakuwa cha thamani kama afya yako sio nzuri. Kwa kitu cha kwanza unachotakiwa kupambania ni afya, sio fedha. Unapoilinda afya yako pamoja na Mungu, unakuwa yuheri kuliko kuwa na fedha. Hizo fedha haziwezi kuwa na raha kama unaishi maisha ya kuumwaumwa.
Kuumwaumwa leo kesho, leo kesho, yaani unaumwaumwa, hayana raha. Hata fedha utakazokuwa nazo hazitokuwa na raha. Kwa sababu gani? Unaumwaumwa. Lakini afya ni bora kuliko fedha. Na ndio kwa maana Mfalme Sulemani, Mungu akamuuliza, nikupe nini? Sulemani akasema, naomba nipe hekima jinsi gani ya kuwaongoza watu. Lakini Mungu alipoona unyofu wake akambariki na utajiri. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kumshukuru Mungu na kumwomba ni afya njema, kwa sababu unapokuwa na afya njema utaweza kufanya jambo lolote. Mungu akubariki sana. Naitwa mtumishi wa Mungu Nabii Frenki, na napatikana Tanzania, Dar es Salaam, na huduma mbalimbali tunatoa za ushauri, maombezi, ushauri wa ndoa, ushauri wa mahusiano, maombezi vile vile tunatoa. Ukihitaji huduma za namna hiyo utanitafuta kwa namba ya 0712 05 29 47, 0712 05 29 47. Nipigie niambie, mtumishi, nina changamoto kadhaa, nisaidie. Mtumishi, na mahusiano yangu, nisaidie katika ushauri, na utashauriwa na utafanyiwa maombezi. Mungu akubariki.